Bado. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar. Asanteni sana. Ndugu katibu wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma wa chama chetu, ndugu wajumbe wenzangu wa sekretarieti ya chama, ndugu watendaji wa chama katika ofisi yetu ndogo ya makao makuu, ndugu viongozi wa chama ngazi ya mikoa, jimbo, matawi, wanachama wenzangu, vijana, salamu alaikum. Ndugu viongozi, awali ya yote naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukawa wazima na kutupa fursa iliyotuwezesha kutoka tulikotoka na kuhudhuria katika shughuli hii. Lakini la pili, kwa dhati kabisa ni washukuru sana waandaaji wa shughuli yetu hii, shughuli ya kushitukiza. Nakushukuruni sana. Ni imani kubwa sana kwa kweli mlionionesha, na kwa kweli mmenipa moyo mkubwa sana katika kulitumikia jukumu hili zito kwa chama chetu. Baada ya kushukurani zangu kwa Mwenyezi Mungu, nianze kwa kuwashukuru viongozi wakuu wa chama chetu kwa imani yao waliokuwa nayo juu yangu ya kunifikiria, baadaye wakaniteua kushika nafasi hii ya naibu katibu mkuu. Shukrani zangu ziende kwao. Wamenionesha imani nami nitawalipa imani. Na nitawalipa imani katika kukitumikia chama hichi kwa moyo wangu wote. Viongozi naomba wapokee salamu zao kwa sababu juzi sikupata fursa hiyo. Lakini pili, niwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa kwa kunithibitisha. Naamini walikuwa wana kila sababu, kama wasingelikubali kwa kweli wangalinikataa. Lakini kunikubali kwao kwa wingi kabisa, kama si wote, kwa kweli imenipa moyo, na nawashukuru sana wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu kwa imani yao. Tatu, naomba nitumie fursa hii nimshukuru sana naibu katibu mstaafu ndugu Nasoro Ahmed Mazrui, kwa sababu tuwakumbuka kwamba ndugu Nasoro Ahmed Mazrui ndiye ambaye kwa kipindi kirefu tangu tulipotoka tulikotoka, yeye ndiye kwa kweli alitoa mchango mkubwa sana wa kutufikisha hapa tulipo. Nina kila sababu kwa kweli ya kumshukuru sana kwa utumishi wake. Na naomba nitumie fursa hii kuahidi kwamba tutaendelea kutumia hekima na busara zake pamoja na maongozi katika kuitumikia nafasi hii. Lakini bila ya kupepesa macho, tunaye mtu wetu ambaye kiongozi wetu ambaye ni kiraka kwa kweli, na lazima tukubali na tu appreciate kazi kubwa aliyoifanya ndugu Salim Abdallah Habib, Philip Habib, ambaye yeye ndiye aliyekuwa kwa kweli kipindi chote alikuwa akikaimu nafasi hii. Na niseme kwamba mafanikio yote tuliyoyapata mpaka tuliposimama katika dakika hii, kwa kweli kaka yetu mpenzi wetu kwa kweli ametufikisha katika hatua nzuri sana. Ni kuahidi kwamba daima nitakuwa pamoja nawe katika kuchota fikra na busara zako katika kukiendesha chama chetu kwa upande wa Zanzibar. Na kuomba nawe kwa kweli kama kawaida yako mjomba, mjomba ni mama, na kuomba kwa kweli usinichoke katika jukumu hili zito. Popote nitakapotetereka naomba unielekeze, naomba unishike mkono ili hatimaye tufike katika lengo la Wazanzibari. Shukurani zangu ziendelee kwa wenzangu wajumbe wa secretariat, ambaye kwa kipindi kirefu kwa kweli tulikuwa tuko pamoja na kwa kweli tumeendelea kushirikiana mpaka dakika hii, na naomba mashirikiano yenu ili tuhakikishe kwamba safari yetu hii na timu yetu inacheza vizuri na inafunga goli, hatimaye tunaitoa CCM katika madaraka nchi yetu. Nishukuru pia kwa sababu nilitoka kwenye organization ya chama, nilifanya kazi pamoja na viongozi wangu wa chama wa ngazi zote kuanzia mikoa, majimbo na matawi na wanachama wote.
Mafanikio yote niliyopata katika utendaji, wao ndio sababu kubwa ya hilo. Naomba popote walipo Unguja na Pemba, salamu zangu ziwafikie za shukrani na upendo wao. Na naomba katika hili basi waendelee katika jukumu hili kubwa, waendelee kunishika mkono na tuendelee kushirikiana katika kukiendeleza chama chetu. Lakini shughuli ya leo imetengenezwa na watendaji katika ofisi yetu hii ya makao makuu. Bila ya makao makuu kwa kweli hakuna mikoa na hakuna wilaya. Makao makuu ndio senta ya utendaji wote katika chama chetu. Nitumie fursa hii niwashukuru sana watendaji wa chama katika ofisi ndogo, kuanzia ofisi kuu ya Dar es Salaam makao makuu, ofisi hii iliyopo hapa Vuga, ofisi ya mratibu. Kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi kubwa sana. Naomba niwape shukrani na pongezi zangu za dhati kabisa. Mwisho nimalizie shukrani na wanachama wote wa ACT Wazalendo kwa chama kizima Unguja na Pemba popote pale walipo, naomba niwashukuru sana kwa mashirikiano yao ambayo wamenipa kwa kipindi chote. Mwisho lakini si kwa umuhimu, nyie mliohudhuria shughuli ya leo. Shughuli ni watu, na bila ya watu kwa kweli, bila ya nyie shughuli hii isingalikuwepo. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki sana na azituzidishie mapenzi yetu kwa chama chetu. Ndugu viongozi na wanachama, nakumbuka siku ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2013, kipenzi chetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliniita nyumbani kwake Chukwani. Chukwani. Na aliponiita aliniambia, Omar, nataka nikukabidhi jukumu la organization ya chama. Na akanambia, najua majukumu mazito ulionayo. Kipindi kile ni mwakilishi wa jimbo la Chake Chake, na wakati ule nilikuwa mwenyekiti wa chama, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya PSC. Anaambia, najua majukumu mazito ulionayo, lakini naomba na hili jukumu ulichukue, ulibebe. Bila ya kusita nikamwambia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu azidi kulitia nuru kabri lake, kwamba mimi katika utumishi wa chama hichi ni kama askari, nikishapewa amri na viongozi wangu, kazi yangu ni kupiga saluti na kupokea amri, na kupokea amri yako. Miaka 11 iliyopita nimekuwa mtumishi katika idara hii ya organization ambayo mara nyingi ilikuwa ikibadilisha organization na wanachama au organization na uchaguzi. Kwa hiyo mpaka tukafika hatima hii, jukumu hili nimelifanya kwa nguvu zangu zote na kwa ari kubwa. Na hatimaye licha ya mawimbi na misukosuko mbalimbali tuliyopitia, chama chetu hakikuwahi kuanguka na kikalala kwenye mchanga. Leo jukumu hili amepewa ndugu yetu, ndugu Hamis Ali Salum. Naomba nitumie fursa hii kwa kukupongeza sana katika uteuzi wako, nami naendelea kuahidi kwamba tutakuwa pamoja nawe kuhakikisha kwamba jukumu hili, viatu vyangu vitakufaa kisawa sawa tukijali, na utazidi kufanya kazi kwa umahiri, hatimaye chama chetu kifike katika hatua hiyo. Hili nilipokabidhiwa juzi jukumu hili, sikushauriwa kama vile ambavyo nilishauriwa mwanzo. Nilitangazwa tu wakati mimi mwenyewe sijui kinachoendelea. Nilitamani nipate fursa ya kuwapa ahadi viongozi wangu, juzi sikupata, lakini leo naomba nitumie fursa hii niwashukuru sana viongozi wangu wa kitaifa walioniteua, lakini nami naomba kuahidi kwamba kama nilivyofanya kabla katika organization, tukijaliwa nitatumia nguvu zangu zote, ari yangu yote kuhakikisha kwamba chama chetu kinazidi kuimarika na hatimaye kinakamata madaraka mwaka 2025 nikiwa na nafasi hii ya naibu katibu mkuu. Ndugu viongozi na wanachama, kazi iliyoko mbele yetu ni kazi kubwa sana, ni kazi ngumu sana. Wajibu wetu mkubwa tulionao ni kuhakikisha kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo kinashinda uchaguzi na kuunda dola 2025. Chama chetu lazima kishinde kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na chama chetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 kikamate dola. Hiyo ndio ahadi yangu pamoja na timu yetu hii kwamba tutaitekeleza kwa umahiri na kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba chama chetu kinakamata dola tukijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuna kila sababu Na tuna kila fursa ya kufanya hivyo. Na moja kati ya fursa ni kwamba chama chetu kina safu nzuri sana ya viongozi, kuanzia kesi, mwenyekiti, makamu mwenyeviti, katibu mkuu na manaibu pamoja na secretariat. Tuna timu ya viongozi ambao wana maono makubwa. Tuna timu ya viongozi ambao wana utashi, na tuna timu ya viongozi ambao wana uthubutu wa kuhakikisha kwamba CCM inaondoka katika madaraka na chama chetu kinakamata hatamu za nchi. Hiyo ni fursa na lazima tuitumie vizuri zaidi, na lazima tuonge mkono viongozi wetu. Lakini fursa ya pili tulionayo ni hali ya nchi inajieleza wenyewe kwamba nchi yetu sasa inahitaji mabadiliko, kwamba nchi yetu sasa inahitaji mageuzi. Miaka minne ya utawala huu na miaka mingi iliyopita utawala wa Chama cha Mapinduzi hawakuipeleka pahala nchi yetu hii. Zaidi wanaididimiza zaidi. Njaa imetamalaki katika majumba yote wa Zanzibari, isipokuwa ni viongozi wachache wanaofaidika na utawala huu. Lakini zaidi ufisadi umetamalaki katika nchi yetu hii. Wanaofaidika ni familia za watu wachache. Kwa hizo katika fursa hizi mbili ndio nikasema kwamba tuna sababu na tuna fursa ya kuitumia sisi ACT Wazalendo kuhakikisha kwamba chama chetu kinakamata madaraka tukijaliwa katika uchaguzi mkuu unaokuja. Katika hilo ni wajibu sasa wa viongozi wote tuliopo, kuanzia ngazi ya kitaifa, mikoa, majimbo na matawi, kwamba kila mmoja sasa akae katika nafasi yake na kila mmoja sasa atekeleze wajibu wake. Hatuwezi tukafanikiwa kama ikiwa kila kiongozi hajakamata nafasi yake na hajatekeleza wajibu wake. Ushindi na kukamata dola hautokuja kwa maneno, utakuja kwa vitendo. Mimi nikiwa pamoja na viongozi wangu hawa tuliopo katika mstari wa mbele hapa, pamoja na safu ya viongozi wetu wa juu, tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii na kwa ari kubwa kuwaelekeza umma kuelekea katika kuhakikisha kwamba nchi yetu hatimaye chama chetu kinakamata hatamu 2025. Kamwe hatutoweza kuyumba na hatutoweza kutetereka kwa vitisho vya jeshi la polisi. Tunaungana na mwenyekiti wetu wa chama kulitaka jeshi la polisi liwache vitisho. Vitisho vyao havitotufanya sisi tugeuke turudi nyuma. Hapana. Kila tunachokijua kwamba hii ni haki yetu, tutahakikisha kwamba tunaipigania kwa nguvu zetu zote. Hatutorudi nyuma na wala hatutoyumba kwa vitisho. Nikiwa kama naibu katibu mkuu na kuahidini, nitawaongoza wenzangu, tutashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha kwamba tunawaelekeza Wazanzibari katika kudai haki yao, na lazima haki yao ipatikane. Lazima haki yao ipatikane. Kama ikiwa ni suala la vitisho, sisi hatuogopi vitisho. Kama ikiwa ni suala la kuuliwa, sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki yetu. Kama ikiwa suala ni kutiwa ndani, sisi tutakuwa wa kwanza kwenda katika magereza, lakini kwa kupigania haki yetu. Haki yetu lazima sasa ipatikane, na muda ni huu tulionao sasa. Narudia tena, hatutoyumba wala hatutotetereka katika kudai haki yetu. Tuna haki za msingi tunazidai. Kwanza ni haki ya vitambulisho. Lazima kila Mzanzibari apate haki yake ya kitambulisho. Pili ni kuwa na sheria za kipumbavu hizi. Si kwamba kila sheria huwa inapaswa kutiiwa. Sheria nyingine hazipaswi kutiiwa, zahitaji kurekebishwa na zahitaji lazima tusimame tupigane kwamba sheria lazima zibadilishwe. Uchaguzi wa siku mbili haukubaliki, haukubaliki, haukubaliki. Lazima tutasimama kuhakikisha kwamba hakuna uchaguzi wa siku mbili. Wazanzibari wote lazima tufanye uchaguzi siku moja tu. Haki ya wapiga kura, lazima kila Mzanzibari awe na haki ya kupiga kura.
Na hilo tutalisimamia, na hilo tutalipigania, na hilo tutalitetea kwamba kila Mzanzibari apige kura. Lakini zaidi kuliko yote, haki ya watu waliopata katika uchaguzi, kila aliyeshinda lazima apate ushindi wake. Kwa hiyo maeneo ya kupigania haki hayo ni maeneo machache, na ni maeneo hayo ambayo sasa tunajielekeza kuyasimamia na kuyapigania katika kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu na bidii zetu kubwa kwamba kabla ya 2025 uchaguzi tunahitaji uwanja mapambano uwe ni uwanja sawa. Na katika hilo tunasema sasa, kuanzia sasa ujinga ujinga, kuanzia sasa ujinga ujinga basi. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa kwamba leo si siku ya hotuba, ni siku ya kukaribishwa naibu katibu mkuu. Naomba nirudie tena niwashukuru sana kwa mapokezi yenu. Mapokezi yenu yamenipa nguvu, yamenipa faraja, na naahidi kwamba nitashirikiana na kila mtu. Naahidi kwamba mlango wangu utakuwa uko wazi katika kupokea fikra chama chetu, hatimaye tunafika katika lengo letu. Naahidi utumishi uliotukuka katika kukitumikia chama chetu, katika kuona kwamba 2025 Othman Masoud Othman ndiye atakayekuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. ACT Wazalendo.